Unajua hata movie ambavyo tu mara nyingi tulizoea kuziona, hasa movie za Kihindi. Movie za Kihindi ndio na rekodi nzuri sana nazo. Kipindi ambacho Debande unaonaga kwamba ana beg, anaongea kwa huruma, kwa kubembeleza, inaga ni pale ambako ndio hiyo ambayo tunasemaga komba ya mwisho, kwenye ule ugomvi wa mwisho, ile ya kwamba aktere ameshakuwa na nguvu, anasema leo sasa wewe unaenda kufa sasa. Pale unajikuta anapigwa anapigwa anapigwa, baadaye unajikuta Debande anaanza kuomba sorry sorry sorry. Sijui kama bana ndio hii mfano inamstahili sana Paul Kagame kwenye hii video ambayo nataka kwenda kukutafsiria ya dakika ngapi? Dakika kama 3 hivi ambayo nitakutafsiria. Kwa maana Paul Kagame ni rais ambaye alizoeleka kwamba ni mtu ambaye sio mtu wa kuongea ongea, sio mtu wa kujibizana, ni mtu ambaye anaweza kapuuzia vitu vikasemwa na akaikaa kimya zake, akafocus na vitu ambavyo vinamhusu tu. Watu mtamsema mtamsema mtamsema, lakini no, hatakuwa anaongea. Lakini saizi nimekuwa nikijiuliza, okay, kinachomfanya huyu jamaa saizi aongee, haipiti wiki, haipiti mwezi, haipiti siku kadhaa hajaongelea mambo kama haya ya Congo nini ni nini? Ni nini? Okay, mara nyingi nimekuwa nikijaribu japo hata kumpitia Felix Tshisekedi niangalie kwamba je, naye pia waga anamuongeleaga Paul Kagame like this, nakosa majibu. Sijai kupata sehemu ambako inaonyesha kwamba Felix Tshisekedi naye waga anamuongelea the same way, kwamba bana huyu atajibu, yule atajibu, huyu atajibu, yule atajibu. No. Kuna nini? Ndo majibu ya kwamba wanasemaga, kuna watu ambao wanasemaga eti bana mfamaji aishi kutapatapa. Mfamaji akifikia kwenye muda ambao mambo sasa hapo ndo anafikia kwenye shingo. Waga na aishi kutapatapa, huku akiexpect kwamba labda inawezekana katika kuongea ongea kuna labda kunaweza kuja kujitokeza mtu akamuokoa akamsaidia. Nakufa, nakufa, nakufa. Anameza bakuli. Nakufa, nakufa. Anameza dumu. Nakufa. Ndo kile ambacho saizi kinamtokea Paul Kagame. Imesemekana kwamba kwenye maadhimisho ya Kwibuka hakuna waliokuja viongozi. Viongozi hakuna, wale viongozi wakubwa wakubwa wale wa nchi mbalimbali hawakukuja ama hawakuenda. Sababu ni nini? Kwamba mambo yako bana saizi ni mazito. Wewe unaripotiwa kwamba unaendelea kuua watu Kongo, alafu unaenda kuazimisha mambo ya mauaji. Sasa ndo maana yake nini? Tunakuja kufanya maigizo kama vile jinsi unataka kufanya maigizo au nini? Swali la msingi. Lakini swali lingine ni kwamba haya aliongea kweli alikuwa anaendana na tukio au ndo vile japo hata yani mwanasiasa anaweza kafika hata kanisani na akaanza kuongea vitu vya siasa pasina kujali kwamba hapo ilikuwa ni sehemu ya kumsifu Mungu. Tuendelee na tafsiri ambayo Paul Kagame anaendelea kutupatia. Haya maneno ya Felix Tshisekedi, Paul Kagame. Unajua ndo hivyo saizi ukizungumzia Kagame lazima unapita unamuona Felix Tshisekedi. So tuendelee jamani.
I've also had people come to me and warn me and say, President,
Pia nimekuwa na watu wangu wa karibu ambao wamekuwa wakikuja kwa ajili ya kunitahadharisha na kuniambia, tafadhali rais,
you know, you are too vocal. You say things that challenge these people who have the power in their hands, and they're going to kill you.
umekuwa ukiongea sana na maneno yako ambayo umekuwa ukiyaongea yamekuwa yakiwapatia challenge wale viongozi wakubwa ambao wako na nguvu mkononi, kwa hiyo wanaweza kuja kukuua. Tusikie majibu yake.
Well, first of all, it means they are killers.
Moja kabisa inamaanisha kwamba wao ni wauaji.
But my answer to them is, you know what?
Lakini majibu yangu kwao ni kwamba unajua nini?
If I were to be there to just accept these things to happen,
Endapo ningeendelea kuwa pale kwa ajili ya kukubali tu vitu vitokee hivyo hivyo,
I don't think I would count myself as living.
Sidhani kama ningeendelea kujihesabia mimi mwenyewe, mi peke yangu kama, yani sidhani kama ningejihesabia mimi kama naishi.
Anyway, it's like I would already be dead.
Ni kama vile tu ningetamani basi kwamba niwe nimekufa. Ni bora kwamba ingekuwa nimekufa.
To live a life of lies, of pretense,
Kuishi maisha ya kudanganya, ya unafiki, ya unafiki
and all my life
na maishani mwangu mote
to somebody else,
kwa ajili ya mtu mwingine,
I would be dead anyway.
ni bora tu niwe nimekufa anyway.
So
Kwa hiyo
why don't I die fighting?
kwa nini nisikufe huku nikiwa napambana?
So you Rwandans,
Kwa hiyo wewe ninyi Wanyarwanda, you Rwandans, ninyi Wanyarwanda,
why don't you die fighting
kwa nini msife huku mkiwa mnapambana
instead of dying anyway?
kuliko tu kufa hivyo hivyo,
Just dying like flies.
kukufa kama vile tu mainzi?
Why?
Kwa nini? Kagame, wewe unaongea kwa hisia ya kubana sana. Kagame, usinitanie tena, nakwambia usinitanie.
But my message goes to other Africans
Message yangu inaenda kwa Waafrika wengine
who live like this on a daily basis,
ambao wanaishi hivi katika maisha yao ya kila siku,
who are dehumanized,
ambao wameshavuliwa utu
and they accept it and they beg. I can't beg to live.
na wamekuwa wakikubali na wamekuwa wakibembeleza. Mimi siwezi kubembeleza kwa ajili ya kuishi,
I can't beg anybody.
siwezi kumbembeleza yeyote yule.
Who will fight?
Tutapigana. Unajua, nilianza msemo wangu kwa kusema kwamba hata Debande kuna kipindi pia katika komba ya mwisho ile, naye pia waga anaonekanaga kwamba na anaanza kubeg, ana worry kuhusiana na kwamba bana akteri, nguvu zako wewe na unataka kunizidia wewe. Akteri, unataka kunizidia nguvu. Please leave me alone. Niache niende, niache niende. Lakini akteri ndo anakujaga na ile ngumi ya mwisho. Unaona Debande anaanguka pale. Hii ndo hali ambayo Kagame sasa anaipitia, ndo yumo kwenye stage au bado kwanza, yani atainuka bado kwa hili? Sielewi. Lakini huyu sio Kagame ambaye namzoea huyu. Nakwambia kweli kwamba huyu sio Kagame ambaye namzoea. Hivi Kagame aliyekuja kwenye Kwibuka ndo huyo Kagame ambaye tunamjua, au kuna Kagame wawili? Kwa maana Putin inasemekana kwamba kuna Putin wa hadharani na kuna Putin wa ambaye sio wa hadharani, ambaye ndo rais wa Urusi. Inasemekanaga hivyo kwa hao viongozi wakubwa wakubwa wanaga wawili wawili. Ehe. So huyu wa Rwanda kama vile sana kusemaga Rwanda, huyu alikuja hadharani ndio huyu ambaye tunamjua au ni tofauti na huyu? Manake sielewi kabisa, sielewi how huyu Kagame ninayemjua mimi miaka yote hii angekuwa na lugha za namna hii, angekuwa na lugha za namna hii. Okay, kuna mtu ambaye anaenda kumuua Kagame jamani? Kuna mtu ambaye anataka kufikiria kwenda kumuua Kagame? Tumekubaliana kwamba Kagame hatakiwi kufa. Hatakiwi kufa. Badala yake anatakiwa aone Wakongomani jinsi wako wanajinasua kwenye haya maisha kupitia maumivu na mateso ambayo utawala wake umesababishia Kongo. Si ndio tumekubaliana hivyo jamani? Kuna mtu ambaye anapanga kumuua kweli Kagame? Hapana, na haitakiwi kuwa. Haitakiwi kuwa. Huyu ndo rais ambaye ameitawala Kongo miaka 18, Paul Kagame. Huyu ndo rais ambaye baada ya miaka 18 alitaka kuendeleza utawala huo huo kwa Felix Tshisekedi. Vitu vikakwamia njiani. Lakini huyu rais ndo rais ambaye alimpatia sapoti Laurent Kabila aende kumtoa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga madarakani. Na baada ya hapo ndipo kuna makubaliano ambayo yalikuwepo hivi kwamba Rwanda pamoja na manchi zote ambazo zipo nyuma ya Rwanda ziendelee kujinufaisha wao wenyewe. So on one side, contracts zilizokuwepo, mwenyewe anajiona kwamba ana haki ya kuendelea kupigana kwa sababu ya zile contracts. Lakini on the other side, bro, Kongoliza wapati kitu man, zaidi ya faida yako mwenyewe man. So tukuache uendelee na zile contract huku wakongomani wakiendelea kuteseka, au tuvunje zile contract? Maybe tutajinasua kidogo hivi kwamba labda tuone nuru kidogo. Option ni kwamba wakongomani wanashindwa kusema kwamba wakuache mzee baba uendelee na zile contract. We understand rais ambaye yupo madarakani saizi hakuwa amepita. We do understand. Lakini pia we do understand kwamba bana, michezo hiyo sio michezo tu ambayo imekuwa ikifanyika Kongo. Michezo ya marais kutokupita madarakani. Tanzania, Magufuli katika utawala wa mwanzo alipoingia madarakani ilisema wazi wazi kwamba alikuwa kushinda yeye. Lakini baada ya muda ndo aliendelea kutawala Kongo, aliendelea kutawala Tanzania. Wewe mwenyewe hapo kwenye utawala wako umekuwa na miaka na miaka michezo. Unajua nchi za Afrika bana, ukiwa wewe ndio kiongozi unakuwa uko powerful to the point ambako unaweza control kila kitu. Na huo tu ndio ujinga ambao kidogo bado Afrika tunao. Unaweza control kila kitu, mambo ya election na nini vyote unaweza kuvicontrol wewe. So kwa mujibu wako, of course Rwanda unapendwa mzee. Na watu wengi sana wanaamini kwamba bana kweli hiyo 99% ulipita kweli, ulistahili. Lakini utawala wako ni utawala wa chuma. Kwa hiyo basi mzee baba, saizi sisi Wakongomani tunaona kwamba huu ni muda wako sasa wewe kuondoka, hivi kwamba tupate unafuu kidogo, tupate unafuu kidogo. Kongo bana ilikuwa haina chochote kile ambacho kinaweza kufanyika pasina Rwanda kuamua, pasina Kagame kuamua. Na ndio maana mpaka leo kuna michezo michafu ambayo inaendelea ya kwamba amewekewa marufuku kwamba bana asipitishe ndege zake Kongo, lakini bado yuko anazipitisha Kongo jamaa. Why? Kwa sababu anajua system ya Kongo ni mbovu, ni dhaifu. Yeye ndo alikuwa anaicontrol. Wanakwambia bana, message zote, simu zote, mawasiliano yalikuwa yanapita kwanza Rwanda ndo anaingia Kongo. Yaani nikimpigia mtu simu hapa nataka kumpigia mtu Kongo, hiyo simu inatakiwa kwanza ipite Rwanda ndo sasa iingie Kongo. Ndio unaweza kuona jinsi gani kwamba wanawake Kongo ipo, yani ipo down Kongo, yani Kongo kwanza haipo. Kongo, yani Kongo haijawahi kuwa Kongo mpaka leo hii tunavyoongea. Saizi labda ndio kuna jitihada ndogo ndogo ndogo, ndio maana wakati mwingine nikimlaumu Felix Tshisekedi inabidi tena wakati mwingine niache kumlaumu kwa sababu inawezekana pale alikuta mabaya mengi, lakini pamoja na hivyo bado tena natakuwa nimlaumu kwa sababu mke wake saizi na Felix Tshisekedi.
Inasemekana kwamba ndo tajiri mwanamke wa tatu tajiri Afrika. So utajiri sijui ameutoa wapi. Yani I say, vitu ni vingi sana. Wanasiasa wanatuchanganya sana hawa watu hawa. Wewe msikilizaji ambaye unafuatilia vipindi vya Red Pro Media na sasa tunaongeongea siasa, nataka nikukumbushe tena, kama una imani ambao unaamini kwamba utawala wa Yesu ndio utakuja kuleta tumaini pekee katika ulimwengu, katika dunia. It doesn't matter unaamini vipi kwamba utaenda mbinguni au utaenda mbinguni vyovyote vile, lakini kama unaamini kwamba utawala wa Yesu ndio utakuja kusaidia hawa wajinga wajinga wote hawa wamwache binadamu kwa amani, basi endelea kuamini vile. Endelea kuamini vile. Tutaendelea kujadili hawa watu, lakini I'm telling you, nimeshajitahidi sana kuangalia ni binadamu yupi ambaye ataingia na kuja kusaidia wanadamu wenzake, lakini bado ni ngumu. Utataka huyu atoke, mwingine aingie, na mwingine ataingia, atakuja na maumivu yale yale. Yani yale yale. Kongo haijawahi kupata mtawala. Je, watawala wapo? Wapo. Wanashindwa nini? Hawana uwezo wa kutawala wanadamu wenzao. Just simple like that. Marekani wamepata mtawala. Je, expectation na reality ya Trump right now ipo vipi? Watu wanalia. Why? Hana uwezo wa kutawala wanadamu wenzake. Sitaki nikuhubirie, usije ukajikuta kwamba bana unaachana na hii channel ya Red Pro Media. Lakini naposema Yesu najiamini sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu before nilikuwa sijui kwamba hata na Waislamu nao pia waga wanamsubiriaga Yesu. Nilikuja kushangaa sana kusikia kwamba bana nao pia wanamtambua kwa wanawake ndio atakayerudi hapa duniani, wanamuita Isa mtoto wa Maria. So asante sana kwa muda wako mzuri ambao unaendelea kuchagua Red Pro Media. Nimesema tena kwamba sikuongea maneno ya mwisho mwisho kwa sababu ya kukaribisha mahubiri hapa, lakini nilitaka tu nikwambie kwamba inawezekana imani yako ambayo unaendelea kuamini, haya matukio ya kidunia dunia haya ndio yazidi kukupatia usadikisho, yazidi kukufanyia usadiki kweli kwamba kile ambacho umefundishwa kwenye imani yako inawezekana ndio kitu sahihi kabisa. Kwa maana hawa wanadamu wanatupasua kichwa sana. Yaani wanadamu wanatupasua vichwa kweli kabisa. Huyu hapa anaanza kubegi kwenye maisha yake huyu. Lugha anayoongea sio lugha ambayo tulimjua Kagame anaongeaga hivi. Why anaongea hivi? Why anaongea hivi? Yaani why Kagame unaweza kuongea hivi? Ni kweli haiishi mpaka iishe. Tunasubiri ifanye nini? Inyeshe. Ili tuone nini? Wapi? Panapofanya nini? Panapovuja. Kagame Paul Kwibuka 31, ambayo inasemekana kwamba hakuna viongozi ambao walienda kumsupport ujamaa. Maadhimisho haya yanaanzaga kuanzia nafikiri tarehe 7 yanaendaga mpaka tarehe 14. Tuna expect kwamba bana atafanya hivyo au inawezekana atafanya hivyo kutokana na kwamba budget ni ndogo right now. Hapa ni Red Pro Media, anaitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star, Mwenejiba aka Lobaecha Mshima Koto Kaptindi Upata A A A O O O O Mrega wa asili 600 volt Mr Wanted Manda Manda, ndo mimi hapa ambaye naongea nikiwa kwenye studio za Red Pro Media. Tushuke kwenye comment ndugu zangu, shuka kwenye comment, subscribe, lakini pia tukutane kwenye comment tusikie maoni yako, nini ambacho utakachokuja nacho kwa ajili ya kuzungumza. Asante sana.